Tuanze taarifa yetu ya habari na moja kwa moja tuanze na habari inayotueleza kuwa naibu waziri wa nishati na madini Medard Kalemani amemwagiza kamishna wa madini nchini Tanzania Ali Samage kumrudisha aliyekuwa afisa madini mkoa wa Geita Fabian Mshai ili kujibu baadhi ya hoja za kamati iliyoundwa juu ya ukaguzi uliokuwa unafanyika ndani ya mgodi wa RZ uliofunika watu 15.
Ametoa kauli hiyo kwenye kikao cha kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa huo baada ya kumaliza kuokoa watu 15 waliokuwa wamefukiwa na kifusi ndani ya mgodi huo uliko kijiji cha Nyarugusu, wilaya na mkoa wa Geita. Kalemani amesema kuwa uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa kulikuwa na uzembe mkubwa kwa wakaguzi ndani ya mgodi huo, hivyo kuchukua uamuzi wa kumrudisha afisa madini huyo aliyehamia mkoa wa Simiyu ili kujibu baadhi ya tuhuma.
Kulikuwa na mkaguzi wa madini ofisi yetu ya Geita. Inavyoonekana kuna kazi fulani fulani hazikufanyika vizuri, na kwa sababu hazikufanyika vizuri, ili namwagiza kamishna wa madini achukue hatua za kiutendaji dhidi ya injinia aliyekuwa anasimamia mradi ule.
Kalemani ameongeza kuwa kutokana na kutokea kwa hali hiyo ndani ya mgodi huo unaomilikiwa na Ahmed Mbaraka pamoja na raia wa China, serikali imejipanga kuchukua tahadhari kwenye migodi ya wachimbaji wadogo wadogo hapa nchini.
Wa Tanzania vizuri, ambao ni vizuri tukawaeleza kwamba hali iliyotokea upo uwezekano mkubwa kabisa kutokea katika migodi mingine ya aina hii. Sasa kama serikali lazima tuchukue tahadhari, pamoja na kwamba ni zoezi la ukaguzi la kila siku ya mkaguzi wa migodi kupitia ofisi ya kamishna wa madini. Naagiza sasa kamishna kwa siku hizi 5 atakaa na watu wengine 7 kuunda timu ya kwa ajili ya kufanya ukaguzi katika maeneo yote yanayozunguka migodi ya Nyarugusu.
Kwa upande wa makampuni yaliyojitolea mashine na vifaa mbalimbali waliokuwa wanafanya uokoaji ndani ya mgodi huo walikuwa na haya ya kusema mbele ya kamera za Channel 10.
Hongera kwa kampuni ya Micho kwa sababu wao ndio waliojitolea. Sababu bila wao pengine sisi tungekuwa tunaongea nini leo, kwa sababu bila wao kuna makampuni mengi ya drilling ambayo wanafanya kazi kama zetu.
Wanasimamia zoezi hili pia, na tunajisikia faraja sana kufanikiwa, tena kufanikiwa kwa 100%.
Wenzetu walikuwa wamezikwa na kifusi katika maeneo haya ya Nyarugusu. Waja kama waja tumeshiriki kwa mambo mbalimbali. Moja ilikuwa ni katika ile harakati za mwanzo kabisa za kushauriana ni jinsi gani ya kuwatoa humo ndani.
Watu hao walizama ndani ya mgodi wa RZ ulioko katika kijiji cha Mawe Meru, kata ya Nyarugusu, wilaya na mkoa wa Geita, unaomilikiwa na Ahmed Mbaraka. Wameokolewa jana wote wakiwa wazima na kupewa huduma ya kwanza kisha kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita kwa matibabu zaidi. Kisa Mwaipiana, Channel 10.